Leo nimehudhuria na nimesikiliza bajeti ya serikali ya 2025 24 25. Bajeti hii ni bajeti ya aina yake. Nafikiri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza umeona anatazama bajeti ambayo inaenda kugusa kila sekta. Inagusa miundombinu, inagusa masuala ya afya, inagusa elimu, inaenda kugusa miradi mikubwa. Lakini kikubwa ambacho nimefurahi ni kuangalia wale watu ambao walikuwa wanalalamika, wazee, kwamba wastaafu kikokotoo chao angalau sasa wamekiboresha, kimeongezeka kuliko kile cha mwanzo. Lakini kwenye elimu umeona ameweka fedha nyingi, manake ameweka kipaumbele kikubwa sana kwamba kwenye elimu lazima tuweke mkazo mkubwa sana kwenye masuala ya elimu ya amani, tunasema elimu ya ufundi. Sasa hii maana inaenda kubadilisha, inaenda kuongeza uwezo wa vijana kujiajiri wao wenyewe. Lakini ukiangalia kwenye swala la afya, amevuta zaidi kwamba kwenye afya kule ameweka mkazo mkubwa kwa ajili ya kujali maisha ya Watanzania. Mimi nasema kwamba ni bajeti ambayo ukikaa ukiichambua vizuri unaona moja kwa moja inaleta maana halisi ya bajeti inayogusa maisha ya Mtanzania wa kawaida. Na kikubwa ukiangalia hata kwenye michezo amegusa, ameondoa kodi kwa baadhi ya vifaa vya michezo kodi. Nafikiri ni fursa kubwa sana, na ukiangalia michezo inaajiri vijana wengi sana kwa sasa. Kwa mimi nimpongeze, napongeza bajeti hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha uimara mkubwa sana na tumejifunza kwamba ni rais ambaye anawaza kuhusu maisha ya wananchi wa chini. Hii imekuwa ni dira, na sisi Chama cha Mapinduzi tunampongeza. Mimi kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa nimeshuhudia kwamba mwenyekiti wangu anaenda moja kwa moja sasa kuikamilisha ile ilani ambayo tulikuwa tumeomba na tumekuwa tumewaahidi wananchi. Inatupa nguvu sisi kama wajumbe wa Halmashauri Kuu, inatupa nguvu kubwa, na mimi nimetoka kifua mbele kwamba sasa naona dira kubwa, na mwakani nafikiri hatutapata shida kumnadi. Tutapata raha sana, tutakuwa tunazungumza mtu ambaye anaongea, amepanga na anatenda na anaona miradi mikubwa imeweza kukamilika kwa wakati. Kwa mara ya kwanza mnaona miradi mikubwa imekamilika kwa wakati mmoja au imepanda asilimia kubwa. Miradi ambayo ilikuwa migumu kutekelezwa sasa inaenda kutekelezwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameitendea haki bajeti hii. Kwa maana waziri ameweza kuisoma, lakini maono na mipango, tunasema political will, utashi wa kisiasa unatoka kwa anayeongoza ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nipongeze kwamba ni bajeti ya kishindo na ni bajeti ambayo inaenda kuleta matumaini makubwa na kuongeza matumaini zaidi kwa Watanzania. Kwa Watanzania wote waendelee kumwombea na kumuunga mkono, kwa sababu unaona kabisa pepa aliyotupa, bajeti, mpango, vision yake, unaona anapanga vitu, lakini hata matumizi unaona ameweka hela nyingi sana kwenye maendeleo. Hela nyingi amepeka kwenye maendeleo. Unaelewa nikisema kwenye maendeleo? Yani haiko kwenye matumizi ya kawaida, ipo kwenye maendeleo ya wananchi. Na ndio bajeti. Ukitaka kujua bajeti nzuri inalenga maendeleo ya watu. Yani ukiweza kutenga fedha nyingi ikaenda kwenye maendeleo. Maendeleo mnazungumza miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya barabara, miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya kuboresha kilimo. Kwenye maendeleo maana umeboresha maisha, umegusa, ndio tunasema maendeleo ya watu na vitu, ndio pale umegusa, kwa sababu unapoboresha mazingira unatoa fursa ya baadhi ya watu kupata fursa na kudaka fursa katika yale mazingira. Nafikiri tuende na lugha yake ya rais ile aliyosema tuzibe masikio ili tuweze kufanya maendeleo. Watanzania sisi tu concentrate, tutazame sana kinachotupa. Mimi nimezunguka, mimi ni mwanasiasa, lakini Umesahau kwamba mimi nazunguka vijijini, nimeona matunda ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ambaye anabeza aje aongozane na mimi nikamuoneshe. Kwa mimi nafikiri hata huko nimesema ni ngumu sana mtu kumuelezea ubora wa Dr. Samia kama hajazunguka. Ni ngumu sana. Lakini mimi ambaye nimezunguka, nimeenda kukaa vijijini, nimeona huduma kule vijijini ambavyo zimepelekwa, nimeona Dr. Samia ambavyo anaweza kupeleka fedha, uwezo ukatoka. Na niwahakikishie Watanzania, watu wote ambao wanaongea mara nyingi sana hawajaenda site. Ni watu ambao wanaongea bila kwa sababu ukimuuliza unafanya reference wapi, hana reference. Yani hana rejea, anaongea tu. Na sisi nataka tumhakikishie kwa Mheshimiwa Rais kwamba lugha hiyo hiyo ya wao wabeze, yeye apige kazi. Na sisi wasaidizi wake tupo, kazi yetu ni kuonesha kwamba nyinyi hamjaona, sisi tumeona, hiki hapa. Ndio kazi. Kwa hiyo tutashindana, yeye anayebeza, sisi tutashindana kuwaonesha wananchi kwamba kazi imefanyika.